Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Sayyidina Muhammad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu viongozi wa msikiti huu, ndugu waumini wenzangu, assalamu alaikum. Unajua kisha kuzungumza Sheikh Isa inakuwa shida mtu yoyote kuzungumza, maana yeye mtaalamu wa mambo haya. Lakini la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu au tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila hii ya kuweza kufika siku ya leo tukakutana hapa na tukasali sala ya Ijumaa katika ardhi ya msikiti huu. Kwa wanaojua wanajua kwamba hii ni fadhila kubwa sana kweli. Lakini la pili, na mimi mwenyewe pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia neema hii ya kusimama mbele yenu. Kwanza wasonijua wakapata kunijua, lakini na mimi nikapata kuona jinsi gani waumini wa msikiti huu walivyokuwa. Nasema nashukuru kwa kuona jinsi waumini wa msikiti huu walivyokuwa na hamu na juhudi katika ibada kwa kweli, kwa sababu ndo nasema msikiti umejaa, wengine wanasema umefurika, wengine nadhani mlikuwa mnanisikia lakini kwa kutokea hapa juu, lakini sio kwa hapa, kwa sababu nilikuwa ninakuja sana hapa Radio Nur kwa ajili ya vipindi mbalimbali, lakini hapa nashukuru leo kupata bahati ya kusimama kuweza kusalimiana. Ningeweza kusema kwamba tumesalimiana, tumeonana, mmenijua, wengine wengi humu nawajua vile vile, ingetosha. Lakini alivyoniambia kwamba niseme chochote, najua si cha hutuba, maana hutuba tulishaelezwa hapa na imetuambia mambo mengi. Lakini mimi nitangulie kusema la kwanza kwamba nimefarajika sana kuona hili tunalolifanya. Ijumaa iliyopita tuliwahi kulisema katika msikiti kule Mchangani. Maana hapa nyuma kulikuwa na kama na sitafahamu kwamba ndugu zetu wale, wazee wetu wengine, mashehe wetu, walimu wetu wamepata mtihani ule. Lakini tukasema kwamba sisi tulioko serikalini tulikuwa tunaonekana wakati mwingine kama halituhusu, na wengine pengine waliona kwamba hilo ni jambo ambalo halikuwa sawa. Lakini niliwaambia na naomba nilirudie tena hapa kwamba mzee wetu wakati wa uhai wake alishirikiana kwa karibu na Mheshimiwa Rais kulifuatilia jambo hili kuhakikisha wale watu kupata haki zao, kwa sababu ni wajibu ukiwa kiongozi kuchunga haki za raia. Hiyo ni wajibu wa msingi. Lakini jingine lilikuwa ni lile la kwamba huko nyuma tunakotoka ilionekana hata kuchangia watu hawa pia ilikuwa kama ni dhambi au kama ni kosa. Na tukasema au nikasema na naomba nirudie hapa kwamba hakuna sheria kama hiyo katika nchi hii. Maana hata serikali yenyewe kwa mujibu wa sheria za nchi hii, hata kama mtu kafanya kosa la kuua kwa kukusudia, sheria zinaitaka serikali imtafutie wakili wa kumwakilisha mtu wa namna hiyo. Kwa hivyo leo itakuwaje iwe ni kosa mtu alopata mtihani na ni mtuhumiwa, ikawa ni kosa kuweza kumchangia? Kwa hivyo naomba na mimi nichukue fursa hii kuwaomba tena kwamba tuendelee kuwasaidia, tuendelee kuwachangia ndugu zetu kwa kila mtu atakachokuwa anakiweza.
Na si kuwasaidia kwenye labda matunzo tu ya familia, lakini wana watu ambao wanawakilisha mahakamani. Kwa hivyo ni wajibu pia kuwasaidia ili kuwapa nguvu wale wanaowasaidia pia mahakamani. Na mimi nashukuru kwamba hata serikali yenyewe imeanzisha idara maalum ya kusaidia kutoa msaada wa kisheria, kuonesha kwamba ni wajibu wetu kusaidia katika mambo haya. Maadamu mtu ni mtuhumiwa, tumwache utuhumiwa wake, vyombo vinavyohusika vitasema, lakini kwa sasa hivi ni mtuhumiwa. Kwa hivyo kwa kweli hili lililo mnalofanya katika msikiti huu ni jambo muhimu na la kheri, na naomba tuliendeleze. Na inshallah pale aliposema Sheikh Isa kwamba pamepungua, na sisi tutajitahidi tupaongezee vile vile. Lakini la pili, hii katika mnasaba wa hili la kwamba sisi tunachukulia kwamba kama serikali ni wajibu wetu kuchunga haki za raia, na moja katika haki za raia hasa Waislamu ni zaka au ni mafao yanayotokana na zaka na sadaka. Katika hili kusema kweli tumejisahau sana Waislamu, na ndio tunafika hapa tulipofika, kwamba sisi tunachukulia kwamba kama serikali ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba hili linasimamiwa ipasavyo ili Waislamu wapate haki yao hii, kwamba mwenye wajibu. Maana kwa upande mmoja huo ni wajibu wa serikali kulisimamia, lakini kwa upande mwingine ni wajibu wa Waislamu katika jambo hili. Tumelisahau au halijapata nguvu, halijapata usimamizi uliokuwa makini, na ndio maana taasisi nyingi za Kiislamu zimekuwa maskini. Ukienda waalimu wa madrasa ni maskini, madrasa zenyewe zimekuwa za kuombaomba vile vile. Viongozi ambao wangestahiki kusaidiwa nao pia wamekuwa, kwa sababu hili hatukulisimamia inavyopasa. Sasa mimi naomba niwaambie tu kwamba serikali yenu, na pengine hii ndio faida ya serikali ya Umoja wa Kitaifa, ni kuchangiana mawazo namna ya kufanya mambo ya watu yaweze kwenda vizuri. Kwa hivyo katika hili tumejitayarisha na tumelianza kuona kwamba tuna chombo madhubuti cha kusimamia shughuli za zaka, chombo ambacho kitaaminika na kitakuwa ni cha Waislamu wenyewe, kitakachofanya mambo yake kwa uwazi, kitakachofanya mambo yake kwa kuaminika vile vile kwa uadilifu, kwa sababu jambo hili limekuweko kwenye sheria ya wakfu tokea mwaka 2007 kwamba kiwepo chombo cha namna hii. Na faida ya chombo cha namna hii ni ipi? Ni kwamba wako wengi ambao si kwamba wanapinga kutoa zaka, lakini ni kwa sababu hawana elimu, hawana pahala pa kwenda wakasaidiwa, wakaambiwa kwamba wewe wajibu wako ni kiasi hichi. Lakini kuna wengine ambao wanadhani kwamba hawahusiki, lakini kwa nchi za wenzetu, kwa mfano Malaysia, wao wameweka utaratibu takriban kila anayefanya kazi wanachukulia ni mavuno na anatoa sehemu ya inaingia katika mfuko huu, na matokeo yake ule mfuko wa zaka basi una pesa nyingi kuliko tunavyoziona leo zipo hapa katika mifuko hii ya hifadhi ya jamii, na ni mifuko ambayo inasaidia sana kuendesha mambo ya Waislamu na mambo ya Kiislamu, ikiwemo kutoa nafasi za masomo. Kwa hivyo na sisi tumekusudia na hili tumeshalianza. Itafika wakati wenu Waislamu, inshallah tutaomba maoni yenu, tutaomba fikra zenu, tutaomba na pia na michango yenu katika kulifanya hili liweze kusimama na liweze kutekelezeka, kwa sababu kwa kutokuwepo chombo hiki tumekuwa hatuna nguvu za pamoja na pahala pamoja pa kuweza kulisimamia. Lakini jambo jingine ambalo tumelikosa kutokana na kutokuwa na chombo cha namna hii ni kwamba huko nje kuna Waislamu wenzetu wengi wenye pesa, wenye misaada mingi wanaotaka kutuletea, Lakini wanashindwa kuona pahala gani pa kwanza kwenda chombo kujitambulisha, jamani kuna Waislamu wenzenu pahala fulani na wanataka msaada fulani. Kwa hivyo chombo hichi inshallah tunakusudia kwamba kiwe na nguvu hapa ndani, lakini na pia kuwafikia Waislamu walioko nje ambao wako tayari, na tunawajua wako wengi ambao wako tayari kusaidia, lakini hapana chombo rasmi cha kuweza kulifikia jambo hili. Kwa hivyo tunakusudia katika hilo, na pengine litasaidia kuondoa ule uvivu tulionao Waislamu katika mambo haya. Sheikh Isa hapa karuka kawa mrefu leo kwa ajili ya kushajiisha jambo hili, lakini siamini kwamba wapo wenye uwezo wamekataa, lakini ni kwa sababu hatukujitayarisha, tumeondokana na utamaduni huu na tunadhani kwamba kutoa ni la watu fulani, lakini sisi wengine tunasahau kwamba hata vile Mungu alivyotuhimiza katika Qur'an, katika Suratul Hadid alivyotuambia aminu billahi wa rasuli wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Sasa haya tu inachotuhimiza kitu kikubwa kwamba haya tulionayo ambayo leo tunatakiwa tutoe si yetu, ni mambo Mungu katukabidhi tuyasimamie. Kama kakupa pesa si kwamba ni za kwako, anasema kwamba katupa ukhalifa juu ya vitu hivi tuvisimamie. Kwa hivyo kutoa ni wajibu. Na Mwenyezi Mungu kutoa akasema wazi kwamba huingii ufukara kwa sababu ya kutoa, lakini anakupa ujira wa ziada. Sasa tunataka chombo hichi inshallah ije kutusaidia katika kusimamia na kushajiisha na kuweka nguvu ili madrasa zetu ziweze kwenda vizuri, misikiti yetu iweze kwenda vizuri, walimu wetu waweze kwenda vizuri, lakini na pia na taasisi zetu nyingi mbalimbali za Kiislamu ziweze kwenda vizuri. Inshallah tuombeeni dua katika hili tuweze kufanikiwa. Nia ipo ya dhati, na mimi nimepewa jukumu au nimechukua jukumu ya kulisimamia hili. Inshallah tuombeeni dua liweze kufanikiwa. Yengine niombe niwakumbushe tu kwamba ikifika jioni tunaftari, wale walaji daku hula daku. Naomba tusiwasahau wazee wetu waliotangulia, wapelekea nao iftari, wapelekea na wao daku. Tusiwaache na njaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tuwaombee dua, hususan mzee wetu aliyetutangulia Maalim Seif, katuachia jambo kubwa la mshikamano, jambo kubwa la kusimamia maslahi ya watu katika nchi hii. Kwa hivyo naomba tusimsahau katika dua zetu, na yeye tumkumbuke vile vile. Lakini la mwisho niwaombee saumu njema, na inshallah Mungu atufanyie wepesi tuweze kupata fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana, asanteni.